And gentlemen, welcome to the month of December. Na hii ni ile mwezi yenye makuku, mang'ombe, mambuzi huwa zinachinjwa ndio at least kuandalia mapochopocho. And guess what? We as the KADUSKO Network team tumekuandalia mapochopocho. Na unajua tumekupikia nini? Tumekupikia show, yani tumekupikia movie by the name The Crazy Blackmail Season 2. And guess what? Hii movie tutakuwa tunakupakulia on 15th of December at Prayers Beyond Boundaries Ministries pale Ngara, hapo City Primary, kuanzia saa 10 ya jioni. So I'm just going to take you through a simple exercise of where you can purchase tickets to come and watch the show.
So what you do, just visit www.madfun.com, then scroll down hadi ufike pale pameandikwa view more, click there. Then scroll down again hadi upatane na poster ya The Crazy Blackmail Season 2. Ndio hii hapa. Click on the poster. You will be taken to another site whereby you will see the prices of the ticket. You can see we have friendly prices. So kama unataka kununulia mtoto ticket, just add plus one ticket. Na kama una watoto wawili, you can add as more tickets as possible depending on ni watoto wangapi uko nao. And if you want to buy a ticket, a VIP ticket, also add. Na kama we also have a package for the family. If you are a family of 5 or group of 5, you can also add a ticket. After doing that, click hapa pameandikwa purchase ticket. You'll be taken to another site whereby you'll be required to add your M-Pesa number yenye utalipa nayo. Alafu ukishaongeza namba, you also add your email address where the ticket will be sent to after you purchase it. After adding the email address, agree to the terms and condition, then complete payments.
Imagine by just following the simple steps utakuwa umepurchase ticket yako ya kuja kuona show ya Crazy Blackmail Season 2. So ladies and gentlemen, let us meet on 15th of December. Manze usikose, you cannot miss it.
Walai brother, tangu nianze kukatia warembo sijawahi pika kama venye nimeipika leo.
Buda, kwani kumeendaje?
Usikile gari yenye ulinipatia nijifanye ni yangu, ndio niende nikatie na ule mrembo. Ndio mrembo na niko na pesa mingi hadi niko na gari. Usikio gari ilikuwa ya babake.
Ti babake.
Ilikuwa babake.
Babake aje?
Usikii babake alikuzianga hiyo gari utafutie client, juu unakuanga kadila. We na wewe ukanipatia hiyo gari ukaniambiaje nijifanye ni yangu, alafu niende nika approach nayo huo dem. Ndio dem one niko na pesa mingi hadi aye unakaa. Sasa nikachangamka nikaishia hivyo, nikapata nao mrembo, sasa nikaanza kumchocha ati venye hiyo gari nilinunua Dubai, nini nini bla bla bla. After nimemaliza kujichocha, hoja mrembo aliniambiaje? Aliniambia hii gari ni ya babangu, na ukimalizana nayo urudishie huo kadila mwenye aliuziwa hii gari na babangu aendelee kuitafutia client.
Na si hapo buda, si ndio ungemwambia nilishakuuzia?
Nilimwambia uliniuzia. Lakini hata nimemwambia uliniuzia, wajua aliniuliza nini?
Alafu
Aliniuliza uliuziwa siku gani? Mimi na ujinga nikasema hii gari nilinunua last week on Thursday. Dema akaniambia ulinunua hii gari last week on Thursday kiaje na babangu aliuzia hii gari huo kadila this week on Monday. Brother, hivyo ndo nilichoma.
hapo ukapatikana.
Hivyo ndo nilichoma.
Ai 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 ai.
Hivyo ndo nilichoma brother, ni aje?
Hata mimi ningepatikana walai. Ai ai.
Hapo napo nilichoma.
Sijui ningefanya nini. Hata mimi ningebaki kaa nimenyamaza walai. Lakini iza brother man. Iza sikujua mimi kupatia gari uende uchase dem itakufanyia vitu ziko complicated hivi man.
Hapana, hapana brother, hii ni mambo ya kawaida. Hii dunia unaweza fanya kitu usucceed ama ufail.
Kweli.
Na ukifail ufai ku give up. Ukifail unafaa unajaribu tena. Actually una come up na strategy nyingine ndio upate kenye ulikuwa unataka.
Matrai kumaanisha bado uko na hopes za kuwin dem.
Brother, nakwambia niko na hopes kibao. Niko na hopes ka city hopper. Actually unaweza niita grasshopper juu venye niko na hopes. Mimi siwezi give up.
Na sasa plan yako ni gani?
Plan. So nilikuwa nafikiria brother, ndio niweze kuinua mrembo, lazima nitumie pesa. Lazima nitumie pesa kuharibu relationship ya ucrush wangu. Yani in short, I want to invest in the destruction of my crush's relationship ndiye kuwe wangu. Nitatenga. Venye Ruto usema ati nimetenga pesa fulani. Sasa mimi ninatenga pesa niharibu hiyo relationship. Lazima na hapa nita invest.
Okay. Unafikiria nini?
Good afternoon.
Good afternoon. How can I help you?
I'm actually here to help you.
Help me?
Yes.
How?
First, I hope this place of yours is well secured because my boss is outside waiting for your services.
Yeah, it is quite secure. I mean, okay, it is very secure. Iko secure.
Just a minute.
Hello, sasa jambo.
Karibu, karibu customer, karibu customer.
Oh my goodness, I did not expect you to be this handsome in person.
You did not expect me to be this handsome in person. Have you seen me before?
Cindy, I've been seeing you on TikTok. I'm your fan, nimekuwa nikikuona hapo kwa TikTok. Actually, I saw you advertising your business. So nikasema leo nikuje tuongee juu kusema ukweli, kuna venye umenibamba and I don't mind you being my boyfriend.
Ati nini?
Nimesema si mind wewe ukiwa chali.
Excuse me, madam, excuse me please. Sawa. If you're not interested in my services, kindly, I am not interested in talking about anything with you. Sawa. In fact, I am not interested in this line of communication. Juu nimekuonea mbali sana. Sana, sana, sana. So if you're not interested in my services, please enda kwingine, enda utafute kwingine. Sawa? Please, kindly.
Okay, sawa sawa basi. For now you might not be interested, you maybe probably hatujuani, but I'm going to give you some time. Na acha nikuambie, I really have a lot of money. So ukikubali kukuwa chali yangu, I'm going to give you anything. Anything that you want. Actually, hata utakuwa unafanya hii kazi yako. Hautakuwa unakuja hapa kwa hii kazi yako, utakuwa tu unafanya kazi moja ya kunipenda. So each and every end month you'll be receiving a salary just because of loving me. So I'm going to give you time. Think about it. Alafu, here is my card. I'll be waiting for your call. Sawa sawa. For now, I'll have to leave since I have a meeting in Dubai, but nitarudi kesho. So in case you want us to talk, kadi yangu iko hapo. Sasa, Mr. Handsome, I'll be waiting for your response. Bye bye. Okay. Take care of yourself. Love you. Mwah. And before I forget, just allow me to buy for you lunch, can I? Silence means yes. So, Mr. Handsome Man, nikununulia lunch ya pesa ngapi? 20,000, or rather let me make it 40,000. So sawa. So usinipatie hiyo number at least nikutumie hizo pesa. Okay, sawa. Kulingana vile unaniangalia ni kama unataka niweke kwa paybill ama uko na pochi. Oh, acha niweke kwa paybill. So check your M-Pesa. Sawa sawa. Take care of yourself, Mr. Handsome. Take care of that handsome face of yours. Alafu hiyo kofi yako ni ya red kama tu roho yangu. I wish you were inside uone venye inakaa. So, I'll be waiting for your feedback. Bye bye. Mwah. Mwah, mwah, mwah. Sasa take care. Unakaa tenge tenge. Tenge tengerere.
Enda. I'm trying to run a business here, alafu I don't mix business with pleasure. Umesikia? Nonsense. Hata hizi fanya kazi na amani ushinde hapo.
Haya. Walai ametuma hiyo pesa. Sawa.
Lazima tukuchome wewe. Wewe lazima leo utaiva.
Sasa nimekuibia gas moja ndio maana unateta hivyo pia wewe. Gas moja. Na venye umejaza magasi kwa tumbo yako, siachilie tu gas moja utumiange.
Nimepata shule. Unatakiwa kwenda interview kesho.
Kesho.
KADUSKO.
Madam Esther.
I want to deal with KADUSKO personally.
Mi mam siendi hiyo shule.
KADUSKO!
I can see familiar faces around. Once KADUSKO is admitted in this school, at that very moment, our revenge mission starts immediately. Well, get out!
Name two types of blood cells. Unaandika damu nyeupe na damu nyeusi.
Sasa nitapita ndani yako, songa.
Upite.
Songa mbele yangu. Ngang. Ngang.
Wewe msioka wewe. Hey.
Wewe dada.
No
Wewe, cheki wewe msioka pia acha umama wewe.
Madam Sharon, just leave, because whatever is going on in this school right now doesn't concern me.
It concerns my former students.
Bangi. Kinduku.
Bangi, korobo.
I told you very well that you must pay for everything that you made me go through.
What?
I'm going to tell Mr. Githinji everything.
KADUSKO, siamini umetumia msee 40K. 40,000.
Brother, usikuwe na wasiwasi, nilikuambia I'm investing in the ruining of his relationship ndio niweze kudate crush wangu.
Hata kama ni investing in the ruining of your crush's relationship, huoni kama unatumia pesa mingi man?
Okay, natumia pesa mingi lakini unajua nilikuwa nishapiga hesabu, niko na ndio niweze kuruin hii relationship. Naweza tumia around 1 million. So nikatenga 1 million kando, nikasema hizi nitatumia kuruin hii relationship.
1 million.
So nimetenga milioni 1. Sikuwa na wasiwasi brother. Hii ni investment. Ukitaka kitu lazima uinvest.
Na sasa hiyo pesa yote una invest zitarudi aje?
Kurudi niko sure zitarudi juu najua napiga hesabu naona. Nikimanage kuruin hii relationship, nitaanza kukatia huyu mrembo na nitamkatia hadi akuwe wangu nimuoe. Nikishamuoa, I know I'm going to make a lot of money, I'm going to be successful. Juu wanasemanga behind every successful man There's a woman.
there's a woman.
So huyu msichana should be my motivation for my success. Should be my motivation. Inataka kutumia akili. Ukitaka kitu lazima una invest brother. Sasa ni ujinga ga. Brother, hebu soma hii message.
Wa? Yaani imekukataa?
Bana, jua nawezaje nikataa? Sijui mbona kila plan yangu wala ina fail. Ni wala inaona hawa watu ni kama they were meant to be together. Tabii tu nimeachana nao waoane. Wacha waoane. Wacha waoane. Sawa, nitatafuta tu msupa mwingine. Juu ni ujinga. Gurumisha gari twende.
Shika, funga belt.
Hii ni ujinga. Yaani hata hizo pesa hata nilikuwa nitamconvince na pesa wala.
Hello?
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 Naongea na nani?
Ni Kilonzo, nilikuwa nataka kuongea na mwenye simu.
Mimi ndio mwenye simu.
Ai. Kwani nimepiga namba wrong? Si hii namba ni 07987. Hii namba iko sawa. Okay. Ona kuna madam alikuwa amekuja kwa kinyozi yangu jana. Akaniachia business card yake, akaniambia nikimuhitaji nimpigie simu.
Oh, huyo madam ni boss wangu, wacha nimpelekee simu.
Oh, okay, sawa.
Guy, kwani kimwanaume kilikuwa kinipigia simu? Bas. Kama ako interested, acha kwanza ni confirm kama sauti ya msichana iko. Hello? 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 Bas, iko sawa.
God have mercy upon us.
Ukiona amenipigia simu, he must be interested. Hello, handsome.
Hello, hello baby girl. Uko aje?
Kusema kweli siko poa after the message that you sent me yesterday. Kusema kweli, it broke my heart.
Okay, I'm sorry. I'm sorry. That's actually why I'm calling to apologize and also to ask kama unaweza nikubalisha tu unipea second chance.
Okay, I'm going to forgive you but only in one condition.
Condition gani hiyo? Anything, niambie.
Ukubali nikupeleke out for lunch and usimind, all bills will be on me. Unaonaje?
Huh. Okay, ni sawa, ni sawa, haina shida, nitakubali. Nikuulize, unataka kunipeleka lunch siku gani?
Okay, let us do it today.
Today?
Ya leo.
I thought you told me that unaenda Dubai ama you already went and came back.
Okay, nilikuwa nimeenda Dubai for a meeting and the meeting just ended the same day, so nikarudi the same day. So actually I am in Kenya already. So I'll be sending you the details za pahali tutapatana, alafu ukam for lunch. Sawa sawa.
Oh, ni sawa, haina shida, sawa.
Okay, baby boy. Alafu uensure umepanda Uber, akienda kutumia pesa za Uber. Usijaribu kupanda pikipiki ama matatu. Sawa.
Okay.
Okay. Mwah. Take care.
Okay.
Paka hii.
This man.
Ai! Sijana alikuwa amekataa mambo yangu. Sasa ako interested. Kaplan kanaenda kama vile nilikuwa nataka. Cha sasa niende nikapigilia kaka box alafu nichomoke hivyo. Hehe. Ai!
This is going for 2.5. Na uko na 2. So out of your range, ndio? Angalia gari, angalia huko chini. Unaona mali safi, machine kubwa. This one is going for 2.2 million.
2.2.
Yes. Unaona iko kwa range yako?
Sawa.
Angalia ndani, angalia ndani. Unaiona aje?
Aya brother, brother. Usiki ule fala ameingia box.
Kidogo. Umeona aje hiyo gari?
Gari iko fine.
Just imagine ina go for 2.2 million. You just need to look for that 2.2.
Sawa, nitafute hiyo 200.
Si ndio? Yeah, enda utafute 200,000.
Thousand, sawa, Sawa.
Ukipata ukujie gari. Sawa? I hope you are going to pop some champagne very soon.
True.
Nice doing business with you. Haya.
La brother, nauzanga nyanya, unaweza kama ni promote. Yaani huyu kijana mdogo alikuwa amekaa mkununua gari.
Buda, huku nje watu wako na pesa.
Hapana, huyu lazima kuwa muzi, huyu lazima yuko anapigana nyongolo walai.
Ulikuwa unaongelelea filamu gani sasa?
Kile kifala fulani mwenye nilikuwa nataka kuharibu uhusiano wake na girlfriend yake ndio date girlfriend yake. Imagine amenipigia simu leo asubuhi akaniambia pole juu ile message alinitumia jana.
Nice! Kumaanisha cheki. Kumaanisha kama ameingia box inamaanisha plan yako inaenda penye unataka.
Plan yangu inaenda kama vile nilikuwa nataka brother.
Yes. Nice, nice.
Brother, nakwambia na feel nikiwa excited. Na feel nikiwa excited ni aje brother.
Good. Good news. Good news.
Actually Nimekuja hapa hivi ndio unikomboleshe gari nikapatana na yeye. Juu nafaa kummeet.
No problem. Haina shida, no worries. Lakini sasa kuna kashida kamoja tu.
Shida gani tena?
Sasa leo inabidi uongeze do.
Usikuwe na wasiwasi brother, eh? Mimi nilikwambia nimeset aside 1 million for the destruction of the relationship of my crush. Lazima kuwe wangu.
1 million.
1 million. So usikuwe na wasiwasi. Tu nikomboleshe gari alafu ndakulipa do unadai.
Haya, acha niende key alafu nikulete. Ama tuende key.
Sasa tuende tuchukue kifunguo tuende hivyo.